Joyce is a hotel business owner and desires to expand her business much better. Her ambition is to open a Serena-like hotel compared to the business she has now.
Hii hoteli nimeanzisha kwa sababu nimeona watu wakikosa mahali kwa kukula, mtu anatembea muda mrefu kwenda kutafuta chakula ndiye apate mahali pa kula. Na nikakompea vyakula vya hapa kwetu si vyakula vyenye, kuna wakati nimepelekwa huko town nikakula chakula kizuri. So hiyo chakula na uwezo wa kukifanya, kutengeneza hiyo chakula kizuri ya Serena. But sasa nafasi na mahali na vifaa ndio sijapata, lakini ujuzi wa kutani hii kitu kuwa Serena mtaani niko nayo. Kachai ndio hapa ndio nimemanuvako kidogo, nimenunua kathermos. Nauza, the more napata customer nabadilisha. Nimepata customer nikanunua thermos. Nimepata mtu akaniletea hii, naweza wekelea vitu zangu, ina keep chakula vizuri. Hii pair of tong nilipewa, so nitabadilisha. Nikinunua kidogo na mtu akiwa anaweza nisaidia, kama mtu ako nayo anaweza nipa, na nitaendelea. Challenge yenye niko nayo ni kwamba hapa hiyo chakula ya Serena mtaani hapa si rahisi watu kununua. Mandazi yangu natengeneza mandazi ya 10 bob, na hapa 10 bob watu kununua wamezoea ya shilingi 5. So hiyo ndio challenge. Chakula natengeneza kizuri, lakini kwa sababu ya hali mazingira haya si ya kule, nataka kubadilisha tu, but ni vigumu kuyabadilisha sababu wamezoea shilingi 5, madondo shilingi 10, na mimi nataka niseme madondo ni 30 bob ama 50. Mitungi ndio hii ya maji, nimebarikiwa na jirani yangu. Sasa naanza, bado iko chini, ona majiko hata ndio naanza, hata sijui kutakuwa aje, majiko bado ndio nawekelea wekelea. Ati hapa nyosa kameza, nikitengeneza vizuri nianze kutengenezea hapo kurolia chapati. Ya, mi napenda, na kama kuna mtu anaweza ona anaweza anisaidia niwe Serena mtaani, alafu atatembea na mimi aone mahali tumeanzia na mahali tutakuwa tumefika, itakuwa ushuhuda kwa sababu tutakuwa tumebadilisha hali.